Uchumi wa Tanzania na mfumo wa chakula nchini unategemea sana sekta ya kilimo, kilimo mazao, kilimo mifugo na kilimo uvuvi. Kilimo kinaajiri takriban asilimia 65 ya Watanzania na kuchangia asilimia 28 ya pato la taifa. Serikali kupitia Wizara ya Kilimo ni miongoni mwa wizara 9 zinazotekeleza masuala ya lishe hapa nchini kupitia mpango wa awamu ya pili. Bado changamoto kubwa ya lishe duni ikiwa ni pamoja na udumavu kwa watoto chini ya miaka 5, na sasa inakaribia kuwa ni asilimia 35 ya watoto wote walio chini ya miaka 5 wana changamoto ya udumavu. Miaka ya hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la unene na uzito uliozidi kwa watoto pamoja na wakina mama walio katika umri wa kuzaa. Hali hii imesababisha kuongezeka kwa magonjwa yasiyoambukiza yanayohusiana na lishe kama vile kisukari na magonjwa ya moyo. Leo tumekusanyika hapa ili kushuhudia uzinduzi wa kampeni ya lishe. Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na Shirika la Kimataifa la Chakula na Kilimo, yaani FAO, itatekeleza kampeni ya kitaifa ya lishe kupitia mpango mpya unaofadhiliwa na Umoja wa Nchi za Ulaya uitwao Kujenga Ustahimilifu wa Mifumo ya Chakula na Lishe Bora, ambapo utatekelezwa chini ya mpango mkubwa wa mradi wa AgriConnect ambao pamoja na masuala mengine unatekeleza miradi mbalimbali ya lishe nchini. Kampeni hii ya kitaifa ya ulaji unaofaa yenye kauli mbiu inayosema lishe bora ni mtaji itaendelea kufanyika nchi nzima kwa kutumia njia mbalimbali zitakazofikisha ujumbe kwa jamii yote Tanzania. Lengo ikiwa ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata elimu ya namna ya kula mlo kamili unaotokana na mazao tunayozalisha wenyewe kwa gharama nafuu.
Kipekee napenda kushukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Umoja wa Ulaya na Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO kwa kunipatia nafasi hii ya kipekee ya kuongoza mamilioni wa Tanzania katika kampeni hii ya lishe yenye kauli mbiu lishe bora ni mtaji. Kwa kutambua wajibu na nia njema ya serikali na wadau wa maendeleo katika kutokomeza masuala ya utapiamlo na kwa kuzingatia maadili ya uongozi katika uendeshaji wa shughuli hii ya kitaifa, na pia kwa kutambua mchango mkubwa wa lishe katika elimu, uchumi na afya, na kwa kuzingatia vyakula vya asili vilivyopo hapa nchini kwetu, nitashiriki na wataalamu wa lishe kikamilifu kuwaelimisha Watanzania katika kuboresha mfumo wa chakula na kuzingatia viwango vya kitaifa na kimataifa kwa muda nitakaopangiwa. Mungu anisaidie.